Wanastahili kufanya kazi yangu, nendeni mkawafungue. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanapofunguliwa kuna maswali yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliponaje? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliachaje dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliachaje kutukana watu na alikuwa ni mtu wa fujo? Huyu mtu aliachaje ulevi? Huyu mtu aliachaje fujo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu watauliza. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Yesu amewatuma, lakini wameenda wakijua wanaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Utafungua punda wa wenyewe asiyekuwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kufungua punda asiyekuwa wako. Paulo na Sila wanapita wanaenda kwa maombi. Biblia inasema kuna msichana mchakazi ambaye alikuwa amejazwa mapepo, kazi yake ni kutabiria wapita njia, akilipwa na bwana wake ambaye ni tajiri wake ndiye anafaidika zaidi. Biblia inasema Paulo na Sila wakapita mara nyingi, wakapita kwa sababu wakati wa Mungu haujafika. Usijaribu kujilazimisha kitu ambacho Mungu hajakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kweli unataka Mungu atende na unaona kama anachelewesha, usilazimishe. Ngojea wakati wa Mungu ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wa Mungu ulipofika, ujue watu wengi waliongea mabaya. Paulo na Sila ni mitume, ni watumishi wa Mungu. Kwa nini wanaona mtu ana pepo na kila mara wanapita wakimtazama tu? Ana pepo linamsumbua miaka mingi, hawa wanapita tu, wanajifanya hawaoni, kwani Roho wa Mungu amewatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati wa Mungu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika ndio wa muhimu. Biblia inasema wakati wa Mungu ulipofika, wakamtazama huyo msichana wakamhurumia, naye anaendelea tu kutabiri, anatabiria hata watu wa Mungu akasema, hakika huyu ni mtumishi wao, ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema ya kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamwangalia, alipomwangalia Biblia inasema akamkaribia na akamkemea, akasema pepo limtoke, na likamtoka, akabakia mtu wa kawaida. Faida imeondoka, sasa ni hasara imeingia. Faida imetoka, hasara ni kwa nani? Kwa yule aliyemwandika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna amani, kufungua mtu hakuna amani, kuna vita vikali utakavyokumbana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji tumekuwa tukiitwa kwingine huko mashambani, unaenda unaombea mtu, unakemea mapepo yanamtoka, mkitoka nyinyi wenyewe mmepanda pikipiki mnaporomoka nako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu, amuumii, anawaambia endeleeni, msivunjike moyo tena, kesho mtaondoka. Kwingine mnaenda mnakemea, mkifika nyumbani yametumwa kwa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mapepo mmeyakemea kwa mkisema tokeni, tokeni, muende, muende. Bwana Yesu asifiwe. Mkitangulia mkirudi na furaha yenu, mnakuta mtoto naye pia ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kufungua mtu aliyefungwa ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Yesu Kristo ni nyepesi, kwa sababu yeye ndiye amekutuma umfungue. Lakini mtu ambaye amejifunga mwenyewe ni ngumu kumfungua. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamfungua. Ukitaka kumfungua anakuambia mimi najua kila kitu. Yeye ni mjuaji tayari. Ukimwambia tu hivi anakuambia haya yote tunayajua, tulitenda zamani, tumeona watu wa kila aina, kwa hivyo hakuna kitu ambacho ni kigeni kwake. Kwa hivyo mtu kama huyo huwezi ukamfungua, utamwacha mpaka mwenyewe atakapojitambua amejifunga, atajifungua na atakuwa huru kumtumikia Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakaondoka. Yesu Kristo akawaambia kwamba nendeni mtamuona huyo mwanapunda mkamfungue pamoja na mama yake, na mtu yoyote akiwaambia neno lolote semeni Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema lazima wataulizwa maswali. Walipofika ili wakaweze kumfungua, Biblia inasema watu wakajitokeza tayari, wanauliza huyu mnamfungua afanyie nini? Kwa nini mnamfungua na mmetumwa na nani? Wakasema Bwana Yesu Kristo ametutuma ili tukaweze kumfungua. Mungu akazima vinywa vyao ili wasije wakaongea mabaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ujaona mtu unamuongelesha maneno mazuri tu, naye anakurushia yale makali makali, yale mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Roho yako na imani yako inatafutwa kwa sababu unafungua mtu ambaye ni wa muhimu, ijapokuwa hajulikani hapo kijijini, anajulikana hana maana kijijini, anajulikana ni mtu ovyo kijijini, mtu huyo anajulikana ya kwamba hafai. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya watu wasiofaa. Hawa watoto wetu ambao tunawaita maunga, hawa watoto wetu tunawaita sijui mabangi, Yesu Kristo amekuja ni kwa ajili ya hao ili akaweze kuwafungua na akaweze kuwaweka huru. Yesu amekuja kwa ajili ya hiyo afya yako ambayo inatabiriwa kila mara, unakufa mwezi fulani au unakufa tarehe fulani na ufi. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya hiyo, akufungue, akutoe. Yesu amekuja kwa ajili ya yale mapito unayoyapitia katika maisha yako. Wakati mwingine unakata tamaa, wakati mwingine unafika njia panda kama wana wa Israeli wameambiwa tu vizuri, mnakombolewa, mnatoka. Wamefika mbele, wamekuta kuna bahari, hawajajifundisha kuogelea, na nyuma yao maadui wanawafuata, na kando kando kuna misitu na kuna wanyama wakali, lakini wanaambia kwamba mtavuka. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika njia panda, na tunaona ya kwamba Mungu anafanya miujiza kupitia kwa fimbo ya Musa, na wanavuka wanaenda, na maadui wanaangamizwa wote katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Nisha kaiba akasema waliona mapito ya wateule wakadhani ni yao. Bwana Yesu asifiwe. Walipoyaona hata wana akili ya kujiuliza, hii bahari hakuna siku njia imetokea siku moja, lakini njia imetokea ni kwa sababu ya wateule, nao wanaendelea kufuata.